Mambo ya baba ni hao. Mimi ni Gen Z.
Wewe unakuanga na kichwa mzuri kweli?
Si mzuri.
I'm sorry, what?
Mimi sina kichwa mzuri. Mimi ni Gen Z. Nangojea maandamano ile tunapanga. Hata nataka nitengeneze nialike ma Gen Z hapa.
Nitamalizana na wewe hivi karibuni.
Hakuna mwanaume ameumbwa kama wewe.
Mimi naongea nikiwa na confidence.
Unafanyanga nini?
Tutaongea, my brother.
Si ujibu.
Apostle, wacha kutuchelewesha wewe.
Edeni pole pole. Wachana na huyu mzee.
Tukuacha namna gani? Lazima tutakutafuta.
Hebu nitafute uone hata mimi nawatafutaga.
Lakini Apostle, wewe unakuanga na kichwa mzuri kweli?
Eh, si mzuri. Mimi sina kichwa mzuri. Kichwa hiyo mzuri ya watu mnabembeleza. Mimi ni Jeremia. Mungu alimwambia Jeremia, nimekutuma na kichwa gumu.
Lazima tutadili na wewe venye inafaa.
Hii magoti yangu nikipiga hata mimi naambiaga Mungu kitu. Vile mnaendaga bunge mnasema Mr. Speaker.
What are you saying, bwana?
Hata mimi naendaga kwa Mungu nasema, my father, remember those dogs.
Who did this to us? God have mercy.
Hiyo haiwezi kutuzuia kuhakikisha uko responsible.
If you try. Hiyo bendera nilisema iko nusu mlingoti.
Oh my God.
Hiyo usiniambie, hata mimi niko tu na stress zangu.
We una mke?
Si hata wewe unajua sheria hainiruhusu kutafuta.
Ni pasta ama ni nani wewe?
Wachia hapo, hiyo haikuhusu.
Shut up, si unijibu.
Hiyo maswali tafuta mtu wa kuuliza, sio mimi.
Unafanyaga nini? Ama we si mwanaume?
Mbona unataka kunianika na hata wewe unajua hii maneno?
Hiyo nguvu uko nayo ya kukaa mwaka 2.
What?
Pastor Gomeno.
Uwezi nilazimisha kukufurahisha wewe, chunga laini yako.
We ni malaya.
Oh my God. Hey God.
Unadanganya watu.
Kwani ni lazima tufanane na wewe ndio uridhike?
Hakuna mwanaume ameumbwa kama wewe.
What is the matter with you?
Hakuna. Hata Musa ako na mke wake.
Uko hapa kunishambulia na hata wewe hatujui kama uko naye.
Hata mimi niko na mke wangu.
That's good though.
Ule alikufa nikapewa mwingine. Wewe unakaaga kwa nini hivyo?
Hiyo ni lifestyle yangu.
Tabia mbaya.
Naipenda ikiwa hivyo.
Muongo wewe. Unafanya masturbation.
What? What did you say?
Unafanya masturbation.
What do you mean by that? 'Cause sikuelewi.
Unafanya masturbation. Shut up.
Ah, wewe unaniuliza nini sasa?
Si ujibu. Unafanyaga nini?
Most of the times mi hufanya prophetic works.
To who? Una prophesy kwa nani?
Najua kufika hapo hiyo ni kiwaru inataka kuanza.
Umetoa wapi hiyo prophecy?
Hiyo ni spiritual gift kutoka kwa baba.
Mambo ya baba ni hao. Mimi ni Gen Z.
Hey!
Mimi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z na mmenyamaza tu airport ikienda, ama mko na mpango gani?
Nangojea maandamano tunapanga. Hata nataka nitengeneze nialike ma Gen Z hapa.
Hey.
Na hakutakuwa na kiti. Tutakaa chini wote hapa. Tukae hapa ma Gen Z na nipige gita turukaruke. Yote yawezekana.
Ulisikia wapi?
We.
Bora hiyo ni wewe ndio unasema, ikifika important things huwa unanilenga.
Put in practice actions zile ninafanya. Kama mimi naenda kufunga. Na mimi si maskini.
Hata kama wewe sio maskini, najua huwezi kosa stress na kadeni.
Mimi sina deni.
What?
Mimi sina deni, mimi sina maskini. Hakuna mahali mimi niko na hofu ya chochote. Hakuna.
Hiyo ni uongo.
Do you know who you're talking to?
Hakuna mtu ako tu 100% satisfied, lazima ukuwe na kahofu mahali.
Kama yuko Mungu ataishughulikia. Sina hofu mimi. Lakini mimi kilio changu ni kuacha legacy.
Mimi sio mjinga.
Yes.
Najua huwezi kubali.
You talk so much.
From today hapana advice mimi, kwenda tafuta rika yako.
Aki wanaume mko na shida.